Matukio Live TV habari.
Tumefanya kazi hiyo yote, hatimaye tukabaini nini kilichomo ndani. Na baada ya kuwa tumefungua lile jeneza, tulikuta mwili wa marehemu umo, lakini umegeuzwa na sanda hatukuiona kwa uzuri, lakini hayo ndio tuliyobaini. Tumeona mwili umo, kichwa kimo na viungo vingine vipo. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa namna ambavyo serikali imetuunga mkono kufanikisha kubaini ukweli wa hili jambo. Lakini ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitishia amani sana, maana matukio ya namna hii yamekuwa yakijitokeza.
Tukafika eneo la tukio kweli tumefukua, tumeangalia, tumekuta jeneza limo, mwili umo, lakini ulikuwa kwenye hali nyingine ya kugeuzwa. Lakini tuliangalia tukakuta mwili umo na viungo vyote vimo. Kupitia hilo tumeridhika sisi kama jamii kwa kitendo hicho kilichokuwa kimeonekana cha imani za kishirikina kilichoonekana maeneo yale. Kwa maana matukio haya yapo, yanaendelea, viungo vipo, vinatokea, watu wanavyo, wanakamata navyo.
Tumeona changamoto ambazo zimejitokeza pale, kwa sababu mimi ndio nilihusika katika habari ya kuosha mwili na kuingiza kwenye ile jeneza. Nimekuta baadhi ya vitu, kwa mfano kama sanda sikuiona, lakini kwa sababu tumejaribu kuangalia baadhi ya vitu vingine, kwa jeneza lilikuwa upande kidogo halikukaa vizuri, na pia changamoto ambayo tumeiona ni ile kuona kwamba mwili umegeuzwa, matako yako juu. Kwa hiyo tumeona ni changamoto ambayo imejitokeza kwenye sehemu hiyo. Kwa hiyo mimi ninaamini hivi kuna mchezo ambao ulifanyika pale, labda kuna baadhi ya vitu ambavyo walivitoa watu wakaenda kuvifanyia mambo yao wanayojua.